Bwana Yesu asifiwe sana Pastor.
Amen, amen.
Tunafurahi sana kukukaribisha mahali hapa Mwanza, na tunajua hasa umekuja kwa ajili ya mkutano mkubwa wa Greater Glory ndani ya Mwanza.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii fursa. Kwanza kwa sababu ni wakati ambao sio wa kawaida. NVC imetoka mbali sana. Na nimekuja sana kusherekea ukuaji ambao sio wa kawaida. Kuna neema ya ajabu ambayo Mungu ameachilia katika mji wa Mwanza kupitia Pastor Goodluck. Na hiyo madhabahu ya NVC ina kazi maalum ambayo Mungu amewaaminia kwa ajili ya mji huu. So mimi kupewa fursa kukuja kushuhudia hayo, nimenyenyekezwa sana na hiyo fursa, na vile vile ninamwamini Mungu kwamba yeyote ambaye atahudhuria katika hiyo kongamano lazima maisha ya watu wale wahame, kwa sababu kila mara wakati Mungu anatoa watu kutoka madhabahu mahali walikuwa wanaabudia halafu waende mahali pengine, hilo jambo linatokea pia katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo kunakuwa na uhamisho wa viwango vya biashara, viwango vya ufahamu na miujiza mingi lazima itatokea. Ninatamani sana tuanze kongamano.
Tunajua kwamba NVC ni kanisa kubwa ambalo lina mwitikio mkubwa chini ya Pastor Goodluck Kiara. Ni ndani ya miaka 7 tu wameweza kutoka katika eneo lile ambalo walikuwepo na kuhamia katika kanisa kubwa. Unaongeleaje ukuaji huu kiroho na kwa watu?
Ukuaji mara nyingi huwa unategemea guidance ama mwongozo au maelekezo, ukiwa na mtu ambaye anakuelekeza. Na NVC wana siri moja. Wale wapendwa wa NVC huwa wanafuata, wana a guide, wana mtu ambaye anawaongoza. Na mara nyingi Pastor Goodluck ni mtu anafanya consultations, anapenda kuuliza uliza maswali. Na pia Mungu amempatia watu ambao ni wasikivu, watiifu, kwa sababu hata ukiwa na maono makubwa namna gani na ukawa na wafuasi ambao hawasikii sauti ya mchungaji, lile kanisa ukuaji wake unachelewa sana. NVC ni unawapongeza kwa sababu mara nyingi wakifundishwa kitu wanakuwa ni wepesi kutendea kazi. Kwa hivyo ukuaji huo mimi ninauambatanisha moja kwa moja na utiifu wao na kwamba pia wanafuata maagizo ambayo huwa wanafundishwa.
Hivi karibuni, kama ni mwezi mmoja au wiki chache zilizopita, tunatambua kwamba Pastor Goodluck Kiara alikuwa kule Kenya.
Pastor Goodluck amekuwa baraka sana katika maisha yangu. Tangu Mungu atukutanishe, niligundua kuna neema, ana hekima fulani ambayo Mungu amempatia. Kwa hivyo tumekuwa tukitamani na sisi Kenya angalau tufaidi hiyo neema ambayo anayo. Kwa hivyo tangia mwaka jana tukakubaliana kanisa la Turning Point kila mwaka lazima tumlete angalau na sisi tuweze kufyonza vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yake.
Basi maandalizi yote haya ni maandalizi ya tamasha kubwa na kongamano kubwa la Greater Glory, utukufu mkuu. Wewe mkazi wa Mwanza, ndani ya channel yako ya Trinity TV tutahakikisha unapata taarifa zote, na usikose kuanzia kesho mpaka siku ya Jumapili kuwepo mahali hapo.